Coach, uko katika nafasi ambayo ni mbaya, nataka niseme ya playoff. Unaenda kukutana na timu ambayo ni giant, namaanisha Da Young Africa, ukiwa hapa nyumbani kwako. Unawaeleza nini wananchi wa Mbeya na watazamaji, wasikilizaji wa chaneli yetu kuhusiana na mchezo wako wa tarehe 18?
Majina naitwa Amani Richard Josia, kocha mkuu Tanzania Prison. Ukienda kuangalia analysis ya timu unaweza kuona kwamba timu inamaliza raundi ya kwanza ikiwa na pointi 11. Timu inamaliza raundi ya kwanza ikiwa na imefunga magoli 6. Timu inamaliza raundi ya kwanza ikiwa na nafasi ya 15. So raundi ya pili unaiona timu imekusanya pointi 19. Ukijumlisha na pointi 11 za raundi ya kwanza unaona tuna pointi 30. So unaweza kuona performance ya raundi ya pili ni kubwa zaidi ukikompare na performance ya raundi ya kwanza mechi 15 za mwanzo. So ukianalyze hivyo unaweza kuona ubora wa Tanzania Prison. Lakini usipoweza kupata analysis ya namna hiyo, maana yake unaweza kuona kama timu imefanya vibaya. Lakini kwa mtizamo huo wa point 19 katika mechi 13 za raundi ya pili, unaweza kuona kwamba hakuna timu ukiachilia mbali Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida ambayo imekusanya pointi nyingi kuizidi Tanzania Prison. Kwa hiyo si Tabora, si JKT, si nani ambaye amekusanya pointi nyingi kwenye raundi ya pili kuizidi Tanzania Prison. So hicho kinaleta nini? Kinaleta motivation kwa wachezaji kwamba kazi inafanyika na wako katika kiwango ambacho ni kizuri ukilinganisha na namna tulivyoanza. So hata haya maandalizi hatupaswi kujiandaa kama watu wanyonge, tunajiandaa kama watu ambao tayari tuna kitu kwenye phase ya pili ya ligi. Kwa hiyo kiujumla tu tunachoweza kukiona ni kwamba maandalizi yetu sasa hivi yanajikita kwamba sasa tunahitaji kuaga mechi yetu ya mwisho kwa hapa nyumbani. Ndio swali ambalo tunajiuliza, tunakutana na timu ambayo inawania ubingwa. Jambo zuri kwamba kila mmoja anaweza ku write off sisi. Lakini muhimu ni kuweka akili za wachezaji, kitu ambacho tunachokifanya hapa mazoezini, kuweka akili za wachezaji sawa kwa ajili ya mechi hiyo. Muhimu ni kubadili akili za wachezaji kwamba tumeshinda mechi 4 mfululizo kuelekea kwenye mechi hii, lakini hii ni mechi ya tofauti. Lakini pia tunaweza tukashinda mechi ya 5 mfululizo na kwenda kwenye mechi ya 6 mfululizo, ambao sasa itakuwa ni faida kwetu sisi ambao tuko kwenye mstari ule. So kwa wachezaji nafikiri tumeshazungumza. Tumezungumza, lakini pia tuko kwenye mafundisho, kwa maana kwamba tuko kwenye training ya hizi siku mbili kuelekea kwenye mechi hiyo. Wako vizuri kiakili na kimwili. Sisi kama walimu ni lazima tuje na plani ambayo inahusiana na Yanga. Hatuje na plani ambayo inahusiana labda na timu yoyote, kwa sababu tunaamini kwamba tumecheza na timu za kaliba ya kwetu kama Coastal, JKT, Kagera Sugar, maybe Ken Gold. Tumekusanya pointi hizo 12 katika hizo mechi 4, lakini huyu ni mpinzani tofauti. Hatupaswi kumlinganisha mpinzani huyu na wapinzani waliopita. So approach itakuja tofauti. Mindset za wachezaji wetu na zenyewe pia tunaziweka kwenye utofauti. Nia ni kushinda mechi. Hatuwezi kushinda mechi tukicheza sana mechi ambazo zilizopita. Ni lazima tuajae. Tutaangalia ndani ya hizi siku mbili maendeleo ya wachezaji kiafya, kama watabaki wako vile vile. Nafikiri so far mpaka sasa hivi tuko katika position nzuri. Then kama kutakuwa na changes yoyote tutaiona, lakini tunashukuru kuna urejeo wa wachezaji ambao wamekuja kurejea katika mazoezi ya hivi karibuni baada ya mapumziko. Amerejea Meshack Mwaituka kwa sababu alikosekana takriban mechi 4 zilizopita. Samson Mwaituka pia, Meshack Abrahamu amerejea, Samson Mwaituka pia amerejea na alikosekana karibu nafikiri mechi 6. Kwa hiyo ni fullback yetu wa kushoto pia tunajaribu kumwassess kama atakuwa katika shape nzuri ya kukabili, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji test. Ni mechi ambayo inahitaji consistency ya wachezaji na concentration. Kwa hiyo kama tutaona kama tunaweza tukawatumia hao wanaorejea kutoka kwenye majeruhi, basi tutaona kwamba usahihi wao, lakini kama tukiona wale waliotumika katika mechi zilizopita kwamba bado wako na energy nzuri, basi pia tunaweza kuwatumia. Lakini ni bonus kubwa kuelekea kwenye hizi mechi zilizosalia. Wanaweza wasitumika hapa wakatumika katika mechi zinazofuata. Msimu huu nafikiri tuna mechi ambazo tumezicheza mechi 13 ambazo so far tumecheza raundi ya pili. Hatuko vizuri, hatukuanza vizuri kwa maana ya dhidi ya wanaoitwa wakubwa, kwa maana tumecheza na Azam away tukapoteza, tulicheza na Simba away tukapoteza. Sasa hii ni mechi ambayo tunaipata sisi kwenye uwanja wetu. Nena muhimu ni kujifunza kutokana na zile mechi. Mimi kama mwalimu, zile mechi approach yake ilikuwaje, tulikosea wapi, maybe tulienda tukiamini itakuwa hivi, then kutokana na somo lile pale tumeshalipata. Kisha tunakuwa na mpinzani ambaye tunakuja sisi kwenye uwanja ambao tumeuzoea. Kwa aspect za kwanza ni kumjua mpinzani, lakini la pili uwanja unaotumia, tatu kikosi chako wewe kikoje, nne maamuzi ya kwako. Je, utacheza kutokana na ubora wako au utacheza kutokana na madhaifu ya mpinzani, ama Utaangalia uimara kwanza wa mpinzani ndio upange mechi yako. So hivyo ni vitu ambavyo kimbinu unapaswa kuviangalia. Sasa choice inakuja, inabidi niangalie ubora wa mpinzani na kabiliana naye, alafu ndio nipange mkakati wa kucheza naye. Sio nicheze kwenye ubora nilionao, kwa sababu huyu sio wa level ya kwangu. Huyu ni tofauti na Costa, huyu ni tofauti na Mashujaa, huyu ni tofauti na huyu, ana quality players, huyu ana cream hii na hii na hii. Kwa hiyo inabidi sasa mimi nitacheza kutokana na mpango yule ambaye yuko nao. Yeye ananiona mimi kama ni timu ya chini na mimi namuona yeye kama timu ya juu. So ni kitu ambacho tumesha kianalyze kwa wachezaji, kiko kwenye vichwa vya wachezaji. Tutaona namna ambavyo tunaweza tutaiendea hii mechi. Nafikiri tutaiendea kwa utofauti kidogo, lakini katika kusudio la kushinda.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa majeruhi sasa wamerejea. Je, katika mpango kazi unahisi kwamba kikosi kitabadilika au ni kile kile kutokana na wachezaji walikuwa likizo wamerudi? Je, pawa yao na waonaje we kama mwalimu?
Swala la kimbinu nafikiri ni swali ambalo limeegemea kimbinu na mimi pia nitakujibu kimbinu. Kwanza kinachotangulia ni planning. Kinachotangulia katika mpira ni planning. So nimeplani kucheza hivi dhidi ya huyu. Kisha sasa mchezaji anayefaa kwenye hiyo plani ni nani katika hizi profile za wachezaji nilionao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo plani iwepo, alafu kisha mchezaji mwenyewe ndo anaingia kwenye planning hiyo. Kama ninacheza na ninataka wachezaji wepesi, si ndio? Ninaona aliyerejea kutoka kwenye majeruhi ana wepesi huu, ataingia. Kama ninataka wachezaji wenye kuweza kumiliki mpira, then aliyekuwepo anaweza kumiliki mpira tofauti na huyo aliyerejea kutoka kwenye majeruhi. Kwa hiyo hiyo planning ndio inayobeba kila kitu. So issue ya kwanza ni namna ambavyo tumeplan kuicheza hii mechi, kisha ndio sasa tunachukua wachezaji ambao tulionao wanaendana na sifa za hii system tunayotaka sisi. Sawa? Ya, kwa hiyo nafikiri hiyo itategemea na pia na mwendelezo wa kiafya wa kwao, kwa sababu tunaweza kuzungumza leo then kufika siku ya mechi mtu tunayemtaraji hayuko sawa, ikabidi tena tuvute either aliyekuwepo ama anayeingia. Wachezaji wa Tanzania Prison ni moja ya timu ambazo nafikiri naweza kufurahia kufundisha ni Tanzania Prison. Nimefundisha timu nyingi na kwa kiasi kikubwa huko kote ambako nimefundisha wachezaji wamekuwa kiniheshimu na kuchukua mafunzo mapema. So the same pia nimekuwa surprised na wachezaji walioko Premier League ambao wako na experience kubwa, wanavyochukua mafundisho yangu na ambavyo wanavyoamini, na mwisho wa siku wote kwa pamoja wanasema kwa hili mwalimu tutafanikiwa, kwa sababu coaching ya kwangu mimi ni kushirikisha mawazo yao. Hapa mnaonaje? Hapa tunaendaje? Hapa pako sahihi? Kama kuna mtu anahoja azungumze, kama hiki kitu hakieleweki tukiache, tufanye kitu ambacho kinachoeleweka. So kupitia hilo unaona tunaenda kufanya kitu ambacho wao tumekubaliana. Kwa washabiki sisi kama timu tunaowawakilisha wanatakiwa waamini tu kwamba sisi tunafanya kazi yao kwa ajili ya kutafuta matokeo ya kushinda. Tanzania Prison imenipa mimi dhamana sawa na wengine pia waliopewa dhamana pale. Tunapaswa tuifanye kazi kwa uaminifu na kwenye lengo kubwa la kufanya hii kazi. So mimi ninachoweza kusema ni kwamba tunatafuta point tatu bila kujali tunakutana na nani. Swala la kupoteza hiyo ni habari nyingine, lakini haiko kwenye kichwa chetu wala haiko kwenye plani yetu. Ni swali ambalo niliuliza wachezaji wangu, kama mnahisi tutapoteza basi hatuna sababu ya kutrain. Lakini kama tuna train, maana yake tuna train ili tushinde. Na hatuwezi kuingia uwanjani ili kusudi tukawakilishe, tukaweke mahudhurio. No, no, no. Na siwezi kusimama pale nikaelekeze kitu ambacho najua nitafeli. So mpango wetu kwa washabiki wetu ni kwamba ni kucheza mechi hiyo na kutafuta matokeo ya kushinda.
Shabani Kazumba ni mchezaji wa zamani wa Tanzania Prison toka 98 mpaka 2003. Nimecheza Prison kwenye ile Prison ambayo tumechukua ubingwa wa kombe la Muungano, nilikuwepo, ambao usajili wetu ulikuwa umefanyika mwaka 1998 na 1999 tukachukua ubingwa. Nilikuwa katika timu hiyo ambayo ilichukua ubingwa. Kifupi ni kwamba naweza nikaongelea swala la mchezo ambao unakuja mbele yetu nikiwa kama mchezaji wa zamani na taaluma ya ukocha. Mimi naamini kabisa mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Yanga wanakuja katika uwanja wetu wa Sokoine ambao uwanja tumeuzoea, ni uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu timu zote zinahitaji mahitaji ya pointi tatu. Kwa hiyo mchezo sio rahisi, mchezo ni mgumu. Tanzania Prison imejipanga kutafuta pointi tatu na Yanga amejipanga kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atambariki yoyote atapata pointi tatu, ndio amejipanga vizuri. Lakini mimi naamini timu yangu ya Tanzania Prison iko vizuri zaidi kwa sababu ishafanya mazoezi ya kutosha katika uwanja wetu wa nyumbani na uwanja wa Sokoine vile vile kwa siku moja moja ambazo Inatakiwa kufanyia, lakini kifupi ni kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga wanahitaji pointi ambazo zitasababisha aende kuchukua ubingwa, na sisi Tanzania Prison tunahitaji pointi ambazo zitatusaidia kubaki katika ligi kuu msimu unaokuja. Kwa hiyo hizi pointi tatu kwetu sisi ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Mchezo unapocheza mchezo wa Yanga na Simba, matayarisho yake kwanza ni makubwa zaidi kuliko michezo mingine yoyote. Yaani kwanza utakuta wachezaji wenyewe mnakuwa na morali kubwa kwamba tunakutana na timu ambayo ni timu kongwe na ni timu ambazo ina wachezaji ambao wengi wanakuwa professional. Kwa hiyo ni kifupi kwamba na nyinyi mnaingia pale mnakuwa tayari mmeshajiandaa kupambana na watu ambao wanajielewa na watu ambao wako tayari kufanya kitu chochote. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa muwe tayari. Hizi mechi sio za mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi kama hizi siku zote kwa mchezaji yoyote maandalizi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko mechi nyingine zozote. Ndio maana unakuta tunaongelea Jumatano tunacheza na Yanga, lakini kifupi ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ambayo mchezaji yoyote taswira yake katika mwili wake lazima ameandaa mwili katika mazoezi ili kwenda kupambana katika